Sema tu Mama Kimbo watu hawamjui. Mama Kimbo sauti yake inatisha na jinsi mwenyewe alivyo, ukimwona unasema mama anaweza katia makofi. Au shabiki zake sio shabiki zangu. Kwa hapo ndo unapoheshimu kila mmoja, kwamba unaamini kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana ukubwa wake. Na ndio maana huenda ikawa yeye akipita na kelele zake na mimi pia nikipita na kelele zangu.
Bana, leo ni siku nyingine nzuri. Mimi naitwa Nick Tozi, jirani yako. Leo nimepata nafasi ya kukutana na mmoja igizaji wazuri sana ambaye alifanya vizuri kwenye tamthilia ya Mama Kimbo. Yes, tuliona vitu ambavyo alivifanya. Kuna watu wakaleta ule uhalisia, I mean ile character ambayo alivaa kwenye filamu wakaleta hadi kwenye maisha yake ya uhalisia na nini. Kimbembe mtu fulani mbea mbea na nini. Mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Soka mwingi.
Da mzuka.
Naomba nitubile kauli ya Mwijaku. Umepoa.
Kimtindo.
Mambo yanaenda.
Safi ndugu yangu.
Filamu ishaanza kukunufaisha labda kukupa kile ambacho ulikuwa unakitamani kipindi fulani.
Ya, namshukuru Mungu, huenda ikawa sio kikubwa hicho, lakini ikiwa una uwezo wa kukufanya ukalipa kodi, ukapata hela ya chakula, mtoto akapata kwenda nasari vizuri, basi unamshukuru Mungu.
Kumbe Kimbembe una mtoto?
Ya naye.
Umeoa au ndo?
Hapana sijaoa.
Upo bado una date na huyo mama mtoto?
Ya, niko naye.
Muda gani sasa? Kwa muda gani sasa?
Muda mrefu tu, almost miaka 4.
Okay. Hongera sana.
Asante sana kaka.
Unajua bado tunadonyoa donyoa huku na huku na nini.
Hamna, naishi naye kabisa.
Maisha ya kwenye kamera kwako Kimbembe yamekuletea impact gani kwenye maisha yako ya uhalisia?
Maisha kwenye kamera, impact ambayo ameniletea. Of course unakutana na, naweza nikasema yamenifungua kwa namna moja au nyingine, kwamba mwanzo nilikuwa tu ki Saidi Zuberi, lakini baada ya kuwa Kimbembe fursa zimekuwa zikitokea tofauti tofauti. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho nashukuru sana kwa upande wangu. Japokuwa pia changamoto zipo, lakini namshukuru Mungu walau mambo yanaenda.
Changamoto zipo. Nataka nijue Kimbembe alipata wapi connection mpaka ikapatikana nafasi ya wewe kushiriki kwenye tamthilia ya Kombolela kwa kipindi kile?
No, Mama Kimbo. Yeah, yani no, saluni ya Mama Kimbo.
Kimbo, yes.
Fursa kwanza, producer alianza kuniona mimi katika series ambayo nilicheza ilikuwa inaitwa Mwantumu. Yeah, ilikuwa inaruka DSTV. Kwa akaona vile nilivyokuwa nimecheza pale machachari machachari pale kwenye magari. Kwa baada ya kukutana naye akaniambia, "Dogo, bado unafanya sanaa?" Nikamwambia, "Nimefanya, lakini kwa sasa hivi nimestop kidogo, naendelea tu na mishe zangu." "Unafanya mishe gani?" Nikamwambia, "Sasa hivi napigana sana na mishe za kuku, nachukua sana vijijini nikileta mjini, maisha yanaendelea." Akaniambia, "Sasa nataka nijaribu kukuweka katika kazi yangu." Nikamwambia, "Da blaza, mi kazi sasa hivi yani naona kama vile hata ukiniweka ni sioni impact yoyote kwa sababu nimeshacheza tu movie movie vitu kibao, lakini naona haviendi." Akaniambia, "No, sasa hivi na uhakika hii fanya ya mwisho. Usipoenda basi achana navyo, mimi nakushauri." Nikamwambia, "Kweli blaza?" Akaniambia ndio. Nikamwambia basi sawa. Kwa akaniletea script. First time aliniletea script niliogopa. Nikamwambia, ndugu yangu, mbona script kama vile sielewi, naomba tu tafuta mtu mwingine. Akaniambia, "No, nakuona wewe na nakuambia siku zote ukicheza karakta mbano inakupeleka sana mjini. Kwa hiyo nakushauri cheza hii, itakupeleka na utakuja kuniambia." Nikamwambia basi fine. Kwa hiyo nikaikubali nikaicheza.
Ambayo ni kwa character ya
Mbea Mbea, saluni ya Mama Kimbo.
na umbea uliuweza.
Umbea niliweza, maana pale nilizungukwa na watoto wa kike, lakini nikaambiwa ufanye umbea na umbea kweli niliupiga. Si upo kazini? Cha msingi maisha yaendelea. Basi fine, tukaishi nao.
Ulifanya vizuri sana kwenye character hiyo umbea. Mtaani sasa mapokeo ya watu wakikutana na wewe zile mapokeo yalikuwaje?
Mapokeo mimi kwanza nashukuru Mungu, watoto. Watoto mimi ni kimbilio langu. Yaani hata wanione wapi wao wanisikie wapi, hao utaona wanakuja kama kumbi kumbi. Kwa mapokeo mwanzo nilikuwa naiona kama vile mbona imekuwa too much, kama vile inakukera. Lakini baadaye baada ya kuizoea nikaona kumbe ndo maisha, afu hao ndo mashabiki. Kwa nikajikuta nawapokea naishi nao vizuri. Mtaani pia wamama, watu wazima wanakufurahia, wanapenda, washikaji maboda boda wanapenda unachokifanya. Wakwambia da bwana, pambana ndo maisha bwana. Basi fine, kwa maisha yanaendelea.
Ukija kiuhalisia wanasema mwanaume hutaki kuwa mbea na vitu kama hivyo. Kwa wewe kucheza hiyo character ya umbea, kwa sababu kuna wengine wanaweka mambo ya kwenye video wanaleta kwenye uhalisia, wanajua huko hivyo pia.
Kweli. Ya kweli lazima ukutane na vitu kama hivyo, challenge za namna hiyo haziwezi kukosekana, lakini kuna ambao wanakujua umeanza sanaa kabla hata ya saluni ya Mama Kimbo. Kwa ambao wamewahi kukuona kabisa kabla ya kwenye Mama Kimbo, wanajua huu ni uwezo tu wa kubadilika kwa msanii. Kwa nashukuru Mungu challenges zilikuwepo, lakini sio za kuumiza.
Mama Kimbo, jina saluni ya Mama Kimbo tamthilia ilikuwa kubwa sana, lakini pia majina ambayo mlipewa mule, character ambayo mlizivaa mule na majina bado mnayo, mnaishi nayo. Kimbembe, kuna Mama Kimbo mwenyewe, mama mkwe huyu wa Barnaba. Yes, hii Mama Kimbo ni mbea kihalisia. Nazidi kuwa kubwa kulingana na uhusika ambao mlivaa kwenye saluni ya Mama Kimbo, Kimbembe, Mama Kimbo mwenyewe, mkwe huyu wa Barnaba. Hivi Mama Kimbo ni mbea kweli kweli ile hata kwenye uhalisia?
Hapana. Ile ni character tu kama wengine wote ambao wamepewa mule. Hamna mtu yote ambaye anafanana na maisha halisi ya yale ambayo tumeyaigiza. Na ndio maana hata katika content ikiwa inaisha imeandikwa kabisa maisha ya wahusika hayahusiani, kwamba zile ni act tunapeleka kwa jamii. Kuna watu ambao wanaishi yale maisha, kwa lazima tutoe funzo. Kuna kina Kimbembe wengi, kuna wanaume kibao, washikaji kibao ambao unakuta wanaishi maisha ya umbea. Umeona? Kwa hiyo lazima tutoe mafunzo. Wasipofunzwa, kila mtu akiziogopa hizi character, ni nani atakayeweza kufikisha ujumbe kwa jamii? Na jamii inahitaji kufunzwa, kuelimishwa, kufurahisha. Kwa hiyo lazima tu kama wasanii lazima tuhakikishe tunazivaa hizo character na kukimbia nazo.
Pale Barnaba kapata mama mkwe.
Akapata mama mkwe ambaye yuko poa, mwenye roho safi.
Unacheka, cheko lako lina maana.
Namaanisha kwamba ni mcheshi, ana upendo. Yeah. Sema tu Mama Kimbo watu hawamjui. Mama Kimbo sauti yake inatisha na jinsi mwenyewe alivyo, ukimwona unasema mama anaweza katia makofi, lakini Mama Kimbo ni mtu ambaye yuko poa sana. Ni mtu ambaye mzuri sana. Yaani mimi ni mmoja kati ya naweza nikasema ni mama ambaye nimempata katika sanaa. Ni mama ambaye naelewana naye sana. Muda wote naweza nikampigia simu, ushauri nini. Ni mtu poa sana. Tofauti na watu ambao wanamchukulia ile sauti yake na umbo lake linatisha, maana kufanyia we unaweza ukajikuta uko mbali.
Sauti ndio iliyomfanya Barnaba akabadilisha dini nini?
Yeah.
Tuambizane.
Amna, nadhani ni mapenzi yao tu wenyewe. Ya Barnaba na Laya. Of course wale wamekaa muda mrefu. Unajua watu tu wasichokijua, mtu unaangalia ni nani anakuvumilia. Laya akaweza kumvumilia Barnaba sio chini ya miaka 5 mpaka 6. Sasa kama mtu unafahamu kabisa unataka nini, kwa nini usitulie na mtu kama huyo? Mwanamke, hamna mwanamume asihitaji mwanamke mchakalikaji, hamna mwanamume asihitaji mwanamke mpambanaji kama hivyo katika kutafuta hela, umeona? So mwanamke tu ambaye amekaa goalkeeper. Sasa hivi dunia inavyoenda kasi, mwanamke apambane. Na Laya anajitahidi katika upambanaji. Kwa hiyo unaona Barnaba amepata mwanamke sahihi kabisa.
Lakini na mkwe pia amempata Mama Kimbo.
Mkwe amempata. Mama Kimbo.
Sawa. Mimi ni mtu ambaye napitia sana pia kwenye YouTube channels mbalimbali, waga nasomaga caption za watu kule YouTube. Kuna caption moja nimeona ikisema kuwa Kimbembe hataki kulinganishwa na Dullvani. Kimbembe ni mkubwa kuliko Dullvani. Hii ni kweli?
Naamini huenda ikawa kila mtu ana ukubwa wake, kwa sababu huenda ikawa shabiki zangu sio shabiki zake, au shabiki zake sio shabiki zangu. Kwa hiyo hapo ndo unapoheshimu kila mmoja, kwamba unaamini kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana ukubwa wake. Na ndio maana huenda ikawa yeye akipita na kelele zake na mimi pia nikipita na kelele zangu. Kwa hiyo ibaki tu kwa hivyo.
Mwigizaji anatakiwa bebe kila character. Unaweza kuivaa character ambayo Dullvani anaivaa yeye, uhusika ule wa kike na nini?
Of course tukikaa na producer akaja tukazungumza vizuri, na mimi ni msanii na uwezo wa kuivaa.
Haujawahi kufikiria labda zile negative comments juu mwanamke, kwa sababu kuna zile watu wanakufikiria huyu sasa huyu kashatoka, sio mwanaume mwenzetu tena.
Negative comment zinaweza zikakuumiza kama ukiwa ni mmoja kati ya hivyo ambavyo wanakufikiria. Lakini kama ukiwa upo huko huwezi kuumia na negative comment.
Yeye alikuwa anakiamini. Wewe ni moja ya waigizaji, nadhani pia uliona ile comment yako, sababu amini kile ambacho alikiongea, kwa sababu kila Bongo Movie kuna wengine walikuja juu, wengine wakasema kweli sisi ni manyumbu kwa jinsi ambavyo alielezea kwa upande ule. Wewe ni moja ya manyumbu ndugu yangu.
Hapana, mimi sio nyumbu. Mimi ni msanii. Kwa hiyo mimi sio nyumbu, mimi ni msanii ambaye napambana katika engo yangu, na hata vitu ambavyo kwa bahati nzuri au mbaya ambavyo amevimention, mimi si mmoja kati ya hivyo ambavyo amevihusisha. Kwa hiyo nabaki tu katika maisha yangu na nasimama katika nafasi yangu.
Wanasema samaki mmoja akioza basi wote wameoza. Baba Levo aliongea vile. Kwako wewe kama msanii wa filamu ulipokeaje? Lakini pia Baba Levo unamuongeleaje?
Mimi kama msanii wa filamu pia haikunifurahisha. Haikunifurahisha japokuwa sio mmoja kati ya vile ambavyo amevitaja, lakini pia haikunifurahisha. Nadhani ingekuwa ungwana zaidi angetafuta labda hata baadhi ya viongozi akakaa nao chini akazungumza nao kwamba mnatakiwa mfanye 1 2 3 ili kuhakikisha tasnia yenu mnaipeleka mbele. Nadhani viongozi nao wangeita wasanii wakabadilisha mfumo kwa ule ambao yeye ameuona huko sawa. Ni hicho tu.
Tunaenda kwenye tamthilia mpya Zahanati ya Kijiji. Wewe umeigiza kama nani? Uhusika wako ni kama nani sasa?
Mimi nimeigiza kama kijana ambaye na matatizo ya masikio, sisikii vizuri, Lakini pia Kimbembe nimecheza kama mwanafunzi humo. Kwa na zile vurugu zangu ambazo watu wanazipendaga, sijawaacha salama. Kwa watafurahi, watacheka, watamuenjoy Kimbembe wao.
Kwa hiyo ni kelele nyingi, umesemaje?
Na aina yangu ambayo naitumia.
Basi tupe hiyo exclusive kwa yule ambaye anatazama.
Kwani huyu mwanage nani? Mbona simuelewi? Ninasikia sikia tu. We haya we.
Basi sawa, nikushukuru kwa time yako bosi.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.